Julai 28 ndio siku ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliweza kuzindua rasmi mpango wa chanjo nchini Tanzania, chanjo ya COVID-19 ama Uviko 19. Na mara baada ya kuzindua, Rais Samia na yeye aliweza kuchanja chanjo hiyo akiwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali, wa kidini na watu wengine pia wakiwemo waandishi wa habari. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa gumzo na kusambaa mitandaoni ni juu ya chanjo hiyo, kwamba baada ya Rais Samia kuonekana amechoma, watu wakawa wanajiuliza maswali. Ni vipi rais amechomwa sindano na aliyekuwa amemchoma hajavaa gloves? Lakini maswali mengine ni kwamba kwa nini watu wamechanjwa na bado wanaendelea kuvaa barakoa? Sasa leo tunaye Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima amejibu maswali yote ambayo pengine umekuwa ukijiuliza. Naitwa Mika Ndaba.
Tumesema hivi, ukipata chanjo mukifika 60% ya ile sehemu ya kwenu Tanzania au ulimwengu, ukifikia 60% ndio unapata ile immunity ambayo inaitwa kinga ya kundi, ambapo sasa tutafika mahala yule mdudu mzunguko wake atakuwa akizunguka anafika kila mtu kakingwa, si ndio? Unakatika ule mnyororo wa maambukizi. Lakini sasa kipindi hiki ambapo naambiwa Afrika sijui ndio kwanza sijui tuko 2%, jana nilisema ile, yani bado tuko chini sana kiasi kwamba wanaotuzunguka sisi ambaye tumechanjwa bado ni wengi hawajachanjwa. Yule mdudu akija anaingilia kwao. Lakini na sisi tunaweza tukapata vile virusi tukawapatia wenzetu ambao hawana kinga kabisa. Lakini sisi ambao tumekingwa na chanjo, ugonjwa hatutaugua mkali. Yaani tunauhamisha kutoka kwenye ugonjwa mkali wa kuingia kwenye maoksijeni, wa kulaza watu mahospitalini muda mrefu na vifo, unakuwa wa kawaida kama unavyoumwa simple malaria. Zamani nyinyi, mimi naanza udaktari Tanzania, kulikuwa na malaria, mtoto akifika joto dege dege, sasa amekakamaa hivi. Katika kuhangaika na kutumia vyandarua na kutumia dawa mbalimbali, ipo kwenye maeneo maeneo, lakini sio sana. Ugonjwa unakuwa unabadilika, unarudi kwenye ugonjwa wa kawaida. Hapo tayari vita tutakuwa tumeshinda. Kwa hiyo vaa barakoa, tumia sanitizer hata kama umechanjwa, kwa sababu unamkinga mwingine. Wewe ukija kwako utakupata, lakini yule mdudu hata kupeleka mahala pabaya, utapona kama ambavyo unapona mafua mengine yoyote yale. Sijui kama tumeelewana. Lakini kikubwa, tukifika 60% wote tutavua hizi barakoa, tutakuwa maisha ya kawaida, kwa sababu wengi watakuwa tayari immunity wanayo. Hata akiingia kwa mtu mmoja wapo hawezi akamgeia yule na yule, ile cheni yake inakatika katika tu inaishia huko huko. Hasa litakuwa tatizo la mtu binafsi ambaye yeye hakuchanja. Niseme Dar es Salaam kuwapongeza kwa kazi kubwa wanaofanya. Dar es Salaam ni mkoa kati ya mikoa mikubwa yenye watu wengi. Kazi yao wakiifanya vizuri, wana matokeo yake yanabeba na mikoa mingine. Hapa ndo watu wanakuja wanaondoka, kila siku wanakuja wanaondoka. Kwa sababu tumesema nchi yetu hatuifungi, hatuendi lockdown. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Kwa hiyo wao wanatakiwa wawe busy sana. Kwa hiyo nikaja kuwapongeza na kuwashukuru kwa kazi nzuri na kuwatia moyo kwamba waendelee mbele kusimamia miongozo yetu, maelekezo yetu, na hasa swala la kudhibiti uviko kwa afua mpya iliyokuja, afua ya chanjo ambayo jana Mheshimiwa Rais ameizindua kama tulivyoona. Viongozi wamechomwa pale, mimi mwenyewe nimechomwa pale, niko vizuri, niko mubashara, leo nimelala, asubuhi nimepiga chai yangu safi, sina chochote. Kwa hiyo nikaja kuwatia moyo kwamba sasa kazi nzuri mnaifanya. Afua mpya imekuja ya chanjo. Dar es Salaam mko karibu na MSD. Chanjo zenu zipo. Nyinyi msisubiri tena mambo ya kugawiwa sijui mpaka lori lije. Tokeni mwende pale mkazichukue, muwapatie wananchi. Kwa hiyo ndio ujumbe ndio kwa nimeuleta, lakini kupitia Dar es Salaam nikasema chanjo zetu kama nilivyosema jana, mikoa yote tunakwenda kugawa, na zikifika kule mikoani kama Pwani, Pwani anatakiwa tu aje achukue haraka, MSD ipeleke kule mbalimbali kule kwenye mikoa mingine, lakini isipite siku 10 hizi chanjo hazijafika mkoa wa mwisho ulio mbali, ziwe zimefika. Kwa hiyo waanze maandalizi, na huko tumelenga makundi ya kipaumbele, lakini isije sasa inapita siku ya kwanza kundi la kipaumbele halijaja, siku ya pili, siku ya tatu. Hapana, mkoa ufanye maamuzi kwa mwenye utayari, kwa sababu tunataka zitumike ziishe. Kwa hiyo tangazo litatolewa pale, makundi ya kipaumbele, watumishi wa afya, sijui nani. Baadaye ikionekana uptake, yani kasi ndogo, bado watu wanakata shauri, tutapeleka kwenye makundi mengine yaliyo tayari.
Lakini tukiona mkoa bado nakata shauri, tutazifuata, tuzichukue, tuzipeleke kwenye mikoa mingine iliyo tayari. Lengo letu Wizara ya Afya, nikasema sio kumsukuma mtu. Sisi ni elimu. Elimu inayowatoa wasiwasi wananchi wakate shauri. Jana tumeelimisha sana sana sana. Na nashukuru mmefikisha salamu vizuri sana kwa wananchi. Mambo mengi tumeyajibu. Hata leo tunaendelea kuyajibu. Kama hivi umeona tumejibu mengine. Hatuna madhara sisi, wote tuliochanja jana. Tuko vizuri fiti mubashara kabisa. Haya mambo ya sumaku inanaka shilingi, hamna kitu kama hicho. Sijui kijiko akipo jamani. Unaona? Alafu vitu gani vingine tunavyoendelea kuvijibu katika eneo hili, nimeona muongozo. Eti watu, yani Watanzania anyway wana haki yao. Mimi nilidhani wangempongeza sana rais jana kuchoma. Wenyewe walishaona ni gloves, eti nesi hana gloves. Naomba niseme hivi, hizi simu za simu janja hizi mwe mnaingia, mnasema hivi use of gloves during vaccination. Yatakuja ma article kibao. Sio lazima, kifupi. Wala sio lazima kwamba eti yule nesi na wale wadaktari waliokuwa wanatuchoma chanjo eti ilikuwa lazima wavae gloves. Sio lazima. Tena actually scientific articles inasema unavaa gloves unapoona kwamba kuna mazingira fulani ya wewe mwenyewe kumcontaminate mgonjwa au mgonjwa kukucontaminate wewe. Lakini kama ngozi iko clean kama ya kwako hapa, kama ya kwako hivi, anachotumia ni sanitizer yake ile, na wewe anakufuta hapo, anakuchoma. Ndio maana nasema jamani, ni vizuri Watanzania wadadisi, lakini wakumbuke sasa kudadisi kwamba majibu yapo kwenye simu zao hizo hizo wanazotumia kuchati. Wabadilike tu kidogo. Wewe wanaenda pale kwenye Google pale kwenye wanafungua Google, wanaingia pale kwenye search tool, wanaandika swali lake anaotaka kuliuliza, litamlink. Lakini upate sasa kwenye credible source ya majibu yake, WHO, CDC au kwenye ma international journals ambayo ni scientific. Majibu yote yako humu. Tukisubiri vya kuletewa ndugu, mtu mwingine asome, aedit, akuletee wewe ili akuchote wewe, utapotea. Kwa hiyo gloves jamani sio lazima. Naomba muambie wananchi. Kwa hiyo niliposema hayo, nikasema wananchi basi wajitokeze, ndo mzigo ushaanza kutembea kuja hivyo.
Labda Mheshimiwa Waziri, maelekezo ni katika maeneo gani hospitali ambazo chanjo itakuwa inapatikana baada ya kusambaa katika mikoa yote?
Wawai. Aha, sasa kila mkoa kupitia wakuu wa mkoa mimi niko nao wananipa ushirikiano pale, watakuwa wanatoa, yani watakuwa wanatangaza kwa sababu unatarajia hospitali ya mkoa lazima iwepo, si ndio? Vile vituo vikubwa pale vya afya lazima viwepo. Lakini kama kituo kiko sehemu ambako wananchi hawapo, zitakuwepo kwa ajili ya watumishi wa afya na watu wachache majirani, alafu kutakuwa na pengine kuna kwenye jamii ambako watu wako wengi. Sawa. Kwa hiyo huo utaratibu unawekwa ndani ya mikoa kama tunavyofanya kwenye chanjo zingine zozote kwenye maeneo yanayofikika ili wananchi wapate. Itakuwa inatolewa listi na kila mkoa, na si wizara tutakuwa tunabandika kwenye website yetu. Mkoa wa Tabora vituo vyao hivi,